DW Habari za Afrika.
Abuja. Rais wa Nigeria Bola Ahmed Tinubu na jeshi la nchi hiyo wameonya juu ya kufanyika kwa maandamano ya vurugu kama yaliyotokea nchini Kenya na ambayo yamepangwa kufanyika wiki ijayo nchini humo kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Jeshi la Nigeria limesema limejiandaa kukabiliana na uvunjaji sheria. Rais Tinubu amesema katika taarifa kuwa hawaogopi maandamano, bali wasiwasi wao ni kuhusu usalama wa raia na uharibifu ambao huenda ukatokea. Kiongozi huyo ametoa mwito kwa raia wa nchi hiyo kuwa waangalifu na kuonya juu ya kuigeuza Nigeria kama Sudan, akiashiria vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miezi 15 katika nchi hiyo ya kaskazini mashariki mwa Afrika. Maafisa wa serikali, vikosi vya usalama na magavana nchini Nigeria wamewarai vijana kujiepusha na maandamano. Baadhi ya viongozi wameshtumu waandaaji wa maandamano hayo kwa uhaini na kuwa na nia ya kuliumbisha taifa. Kenya ilikumbwa na maandamano makubwa yaliyoilazimu serikali kutupilia mbali mswada tata wa fedha uliotoa mapendekezo ya kuongeza ushuru. Mageuzi ya kiuchumi ya Nigeria yameshuhudia ongezeko la asilimia 40 ya mfumuko wa bei ya vyakula. Ouagadougou. Waandishi wanne wa habari ambao ni wakosoaji wakuu wa utawala wa kijeshi wa Burkina Faso wametoweka katika muda wa mwezi mmoja. Haya ni kwa mujibu wa shirika la uangalizi wa vyombo vya habari la Reporters Without Borders RSF na kutoa lawama kiasi kwa mamlaka ya kijeshi. RSF imesema waandishi hao waliotoweka walionekana na mamlaka kama sauti za ukosoaji ambazo hatimaye zilisababisha kile ilichokitaja kuwa utekaji nyara wao. RSF imeongeza kuwa tangu Juni 19 waandishi habari wawili na waandishi wawili wa maoni wametoweka, angalau watatu kati yao wakitekwa nyara na watu wenye silaha. Shirika hilo pia limesema waliowateka nyara waandishi hao wawili wa habari walidai kuwa wanachama wa shirika la kitaifa la ujasusi ANR. Tangu kuingia madarakani kupitia mapinduzi mnamo mwezi Septemba mwaka 2022, viongozi wa kijeshi wa Burkina Faso wamekandamiza uhuru wa vyombo vya habari na upinzani wa kisiasa katika nchi hiyo inayokabiliana na uasi wa makundi ya itikadi kali. Bujumbura. Burundi imegundua visa vitatu vya kwanza vya ugonjwa wa mpox ambao awali ulijulikana kama homa ya nyani na kuzua hofu kwamba aina mpya ya virusi hatari zaidi imeingia nchini humo. Haya yametangazwa jana na Wizara ya Afya nchini humo. Katika taarifa, wizara hiyo imesema kuwa mnamo Julai 22 mamlaka nchi hiyo ilitahadharishwa kuhusu visa vitatu vilivyoshukiwa kuwa vya ugonjwa huo wa mpox, kimoja katika mji mkuu Bujumbura na vingine viwili viungani mwa mji huo. Wizara hiyo imeongeza kuwa sampuli hizo tatu zimethibitishwa kuwa ni homa ya nyani. Mnamo Julai 11, shirika la afya duniani WHO lilionya juu ya kuongezeka kwa mlipuko wa aina mpya ya virusi hivyo hatari katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inapakana na Burundi. Mpox ni ugonjwa wa kuambukiza unaosababishwa na virusi vinavyopitishwa kwa wanadamu kupitia wanyama walioambukizwa, na pia binadamu wanaweza kuambukizana kwa kukaribiana zaidi kimwili. Hatimaye Bamako. Wanajeshi wa Mali na washirika wao wa Urusi jana walipambana na waasi wanaotaka kujitenga karibu na mpaka na Algeria. Haya ni kulingana na msemaji wa waasi hao aliyezungumza na shirika la habari la AFP. Mohamed Emalud Ramadan, msemaji wa muungano wa waasi hao wanaotaka kujitenga wa CSPDPA ambao unajumuisha zaidi kabila la Tuareg, amesema wanajeshi wa Mali na mamluki wa Urusi kutoka kundi la Wagner walijaribu kuliteka eneo la Tinzaouaten, ngome ya mwisho ya raia waliokimbia dhuluma zao. Ramadan aliongeza kuwa amesababisha majeraha makubwa kwa mamluki hao Wagner na wasaidizi wa jeshi la Mali. Jeshi la Mali halikutoa tamko la mara moja, lakini chanzo cha jeshi kimesema jeshi hilo linaendelea kulinda maeneo ya taifa hilo. Jeshi hilo lililochukua mamlaka mnamo mwaka 2020 limetoa kipaumbele kulinda nchi yote dhidi ya wanaotaka kujitenga pamoja na makundi itikadi kali. Jeshi hilo limedai kupata ushindi katika wiki za hivi karibuni na siku ya Jumatano lilianzisha mashambulizi kwenye eneo hilo la Tinzaouaten karibu na mpaka Na Algeria. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW mjini Bonn.